Mtu ambaye hataki kuacha dhambi, yaani unamwombea baraka za nini? Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza, sehemu ya kwanza tunayotakiwa kufanikiwa kama Wakristo ni rohoni, ni roho zetu. Eti nina mamilioni, nina majumba, nina magari, nina maofisi, mabiashara na kila kitu, lakini dhambi inanitafuna. Itanisaidia nini? Itanifaa nini? Ndio maana Yesu anasema itamsaidia nini mtu akiipata dunia yote alafu akaipoteza roho yake? Yaani tungekupa mali zote walizonazo matajiri hao, tungesema za kwako, alafu unaenda jehanamu, inakusaidia nini? Kwa hiyo hata wachungaji tuangalie injili ambayo tunahubiri. Je, injili hii inaweza kumfanya mtu maskini akaokoka? Injili hii inaweza kumfanya tajiri akaokoka? Injili hii inaweza kufanya wenye cheo, wenye mamlaka wakaokoka? Hiyo injili inayohubiriwa pale inaweza kumfanya mtu aliyesoma na asiyesoma akaokoka? Ile injili iliyohubiriwa pale inaweza kumfanya Muislamu, Msabato, mpagani, si ni nani, Mroma, wote wakaokoka? Kama hiyo injili haiwezi kukidhi vigezo vya namna hiyo, hiyo injili ni feki. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, Paulo anasema hivi, mtu yeyote anayehubiri injili yoyote tofauti na hii tuliyoisikia sisi, mtu huyo alaaniwe. Haijalishi kama ni malaika, haijalishi kama ni askofu mkuu, haijalishi kama ni mtume mkuu, haijalishi kama ni nabii mkuu, alaaniwe kwa jina la Yesu. Kama anahubiri injili tofauti na hii tuliyoisikia. Sasa anaposema kumbuka upendo wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwanza tunaangalia kuhusu neno au injili tuliyoisikia pale tulipookoka, ndio hii leo tunaendelea kuisikia. Walichokuwa wanahubiri wachungaji wanapoanza huduma kama mimi, ndicho wanavyohubiri baada ya miaka 20, baada ya kuona benzi na paki pale, baada ya kuona range na paki pale, baada ya kuona akaunti nasoma milioni 700, 800, bilioni 2. Ndio injili ile ile inaendelea kuhubiriwa. Unawaambia watu acheni dhambi. Mimi namshukuru Mungu sio mnafiki, kwa sababu yuko jamaa mmoja walipomfukuza hapa nchini kwetu kwamba aondoke ni tapeli, watu wakapiga makelele. Lakini juzi nimemsikia anasema hivi, mimi ukiniwekea fedha na kwenda mbinguni, mimi nachagua fedha. Mbinguni nikafanye nini? Juzi sio nilikutumia wewe? Kuna mtu nilimtumia. Wewe bwana kwa kiboko ya nani sijui. Anasema hivi, mimi habari ya mbinguni hata Yesu nishamwambia mimi sitaki mbingu. Mbinguni nikafanye nini? Mbinguni hakuna kuoa, mbinguni sijui hakuna hela, mbinguni hakuna, yani mbinguni hakuna swimming pool ya kwenda yani nikamsikiliza nikasema, Yesu mimi nakushukuru, yani wewe Yesu wewe nakupenda mimi. Yani nakupenda Yesu kwa sababu unajifunua, unawafunua hapa hapa, na wako wengi tutaendelea kuwasikia watajitenga. Lazima maji yajitenge na mafuta kwa jina la Yesu. Walio wa shetani tutawajua, walio wa Mungu tutawajua, walio wa Bwana tutawajua, tutawajua, tutawajua. Wewe wacha waendelee tu, wakati wao utafika tutawajua.
Amen.
Wataibuliwa tutawajua, watafichuliwa tutawajua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutawajua.